Nataka tuone how the Holy Spirit speak to us. Kwa sababu tulisema ya kwamba Mungu hunena nasi kupitia Roho wake Mtakatifu. And in John 16:12. So Holy Spirit, we continue with the topic of the Holy Spirit, how the Holy Spirit speaks to us. John 16:12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasa habari yake. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu hangenena mambo yote yenye anataka tujue, lakini alisema ya kwamba atakapoenda naye huyo Roho Mtakatifu akuje, atakuwa ananena yenye anasikia. Ndio maana nimesema ya kwamba kila wakati ambao Mungu anakusanyisha watu wake, anaongea na watu wake the word they need at that particular time. So Roho Mtakatifu anasikiza, naye anafanya nini? Ananena. Amen. Ate haneni mambo yake mwenyewe, ananena yenye anasikia. Na ndio maana tulisema he is our guide, he is our instructor, he is our comforter, he is our counselor. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tumeomba, tunaambia Mungu, God, guide me. So how do you know that God is guiding you? If you tell God, instruct me in this area, how do you know that it is God instructing you? If there is something that you want to be reminded, because it is the Holy Spirit who reminds us, how do you know that it is God reminding you? How do you know it is God warning you? How do you know it is God removing you from a certain situation and putting you in another? Hallelujah. Kwa sababu wakati tumeomba, Mungu anajibu maombi. Sivyo ndivyo amesema? Ask and it shall be given. Seek and you will find. Knock and the door shall be opened. So how do you know that it is God answering your prayer? How do you know it is God telling you, do not go there, go this other way? How do you know it is God telling you, start this particular business, not that other one? How do you know it is the Holy Spirit or it is God telling you, do not take your child to that school, take him or her to this other one? So how does the Holy Spirit speak to us? One, through our conscience. Kupitia dhamiri zetu. In 24:16, Acts 24:16, Biblia inasema, nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. So ninajitahidi dhamiri yangu isiwe na hatia mbele za Mungu na mbele za watu. So hii dhamiri ni nini? Dhamiri or conscience is an inner voice. That inner voice, that ability in you that is able to tell you between right and wrong. Hiyo sauti ambayo inakunong'onezea ndani yako ikikwambia wacha kutukana, wacha kuongea vibaya, hiyo kitu ya wenyewe umechukua si vizuri. That inner voice, hiyo yenye inakwambia, hiyo gentle whisper, unasikia kama unahukumika. Dhamiri ndio inatuhukumu wakati tunatembea na njia zenye hazistahili. Na ndio maana Paul anasema ya kwamba I strive to keep my conscience clear before God and before men. Kwa sababu a don't care attitude is not of the kingdom of God. So hiyo ya kwamba ati mi haijalishi, bora niko sawa mbele za Mungu, haijalishi nyinyi mnasemaje. Hapana. Haujaenda kwa Mungu, unaishi hapa duniani na unaishi na sisi. So ni vizuri dhamiri yako iwe sawa mbele za Mungu na iwe sawa mbele ya wanadamu. Haleluya. Ili uweze kukaa vizuri mbele ya wanadamu. Na hii dhamiri yetu, it can be weakened, inaweza fanywa dhaifu, it can be defiled, inaweza kufanya nini?
To defile. Kuchafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. It can be seared kama kitu yenye imechomwa na moto. So how do we tunachafua aje hii dhamiri yetu? How do we defile the conscience? Ili isituambie when we are wrong. One way is by ignoring it. Wakati umesikia that inner voice, wakati umesikia kuhukumika ukitenda jambo ama ukisema jambo, maybe ni kusema uongo. Leo unadanganya na unasikia an inner voice telling you wacha kudanganya, lakini wewe unaendelea tu. Ehe, wewe unajua ni vizuri kusema uongo kidogo ya kujitoa, lakini ubaya wa uongo utadanganya kidogo leo ujitoe, kesho udanganye kubwa ya kufunika ile ya jana, the other day kubwa mbili za kufunika hizi zingine. So at the end of the day you become a liar. Mwenye ukifungua mdomo hakuna ukweli unatoka. And you know the Bible says that who is the father of lies? The devil himself. So one day you find yourself, even if you want to, you are not able. You are not able. Kwa sababu you ignored your conscience when it started telling you do not do that. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea kufanya kitu, that inner voice inakwambia uache, lakini hauachi, wewe unaendelea mpaka siku moja inanyamaza. Inazoea. So unaendelea as if nothing is happening, as if it is not wrong, lakini haikuambii. Another way how we can defile our conscience na zile vitu unaongeaga. Unajua kuna watu anytime they open up their mouth wanaongea mambo machafu. Na ukimwambia, hey, kwa nini unaongea hivyo? Hii mwili yote ni Mungu aliumba na viungo vyote ni Mungu aliumba na ziko na majina. So you defile your tongue. So the conscience that was telling you, hii si ni aibu kusema hivyo. One day they will not tell you ni aibu. Na utasimama mbele ya watu utasema mambo, watu wote wafungue midomo na wafunike na mikono. You don't care. Bwana Yesu asifiwe. You can also defile that conscience through what you eat. 1 Corinthians 8:7. It talks about eating defiled food. 1 Corinthians 8:7. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. That is the word I was looking for, defiling, kunajisika. Lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Kwa maana mtu akikuona kwenye uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri ya mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kwetu manyumbani kuna chinjwa, especially hii mfumo wa Christmas hivi, na unasikia hiyo mbuzi imechinjwa, yani kuna sababu, si ati ni watu walikaa chini wakaamua hebu tuchinje mbuzi tukule. Hiyo chakula ukikula unaanza kunajisi dhamiri yako, kwa sababu hiyo si kondoo ya kawaida, hiyo si mbuzi ya kawaida, iko na jina ingine imebatizwa. Ni kwa sababu babu alisema hii, ni kwa sababu kwetu msichana akiolewa lazima kuchinjwe mbuzi, iko na jina. So wakati umekula, dhamiri yako imeanza kufanya nini? Kunajisiwa. Amen. Wale wa Mount Kenya wameanza kurudi kutoa mbuzi na makondoo kwa miungu ya Kirinyaga. Hata wao wakikula, what happens to their conscience? The first one, they feel like it is not right. Lakini as they continue, hiyo dhamiri yao inakufa, wanaendelea kukula wakisema kwani kondoo ni shida ni gani? Wengine ni kwa sababu kuna msichana anaolewa na kuna pombe. Wamama wanaambiwa ni lazima mubebe na muende mugithusa. Anasema kubeba tu, si mimi nitabeba tu, sitanywa lakini nitabeba. You defile your conscience, unajichafua. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu hujaambiwa ati conscience iko kwa mgongo ama iko kwa mikono kuguza. Whatever you do with your whole body, it defiles the what? Your conscience. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? So do not defile your conscience. Roho Mtakatifu akikuongelesha, anakuambia hii chakula wachana nayo, hii kinywaji wachana nayo, and you ignore, anaondoka. Hii picha unaangalia si mzuri, lakini unaangalia ukijificha, ukisikia mtu unazima. What you are doing utatuficha, lakini your conscience, you are destroying your conscience, and one day it will not tell you. Hayo mambo unasikiaga. Kama wana Kenya, ni Mungu atatusaidia. Tumesikia mambo mingi so negative about our nation, about our leaders, mpaka now our conscience cannot allow us to pray for our nation. Hallelujah. Our deeds, yale mambo unafanya, you ignoring the conscience, ignoring the voice of the Holy Spirit, telling you that it is wrong. One day inanyamaza. So the Holy Spirit speaks to us through our conscience. Number two, through the word of God. 2 Timothy 3:16. 2 Timothy 3:16. Kwa lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Roho Mtakatifu hutuongelesha kupitia neno la Mungu, kwa sababu tumesikia ya kwamba haneni mambo yake mwenyewe, kile anasikia anatuambia. So kama kuna dhambi katika nyumba ya Bwana, mhubiri anapohubiri ama kiongozi wa ibada ama yeyote atasimama hapa, Roho Mtakatifu anamweka neno, anatusomea neno, tunajua hey, I've been warned. Kama uko chini unafaa kuinuliwa. Roho Mtakatifu anainuka na neno, anatuambia hao Wafilisti umekuwa ukiona, hao Egyptians wamekuwa wakikufuata, hautawaona tena. Na kwa sababu wewe ndio unajua wa Egyptian wako ni kina nani, unajua Roho Mtakatifu amekuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo unataka you want to make a decision na hujui, neno la Mungu linaweza kukuongelesha na likupatie jina. Maybe ni mambo ya marafiki, na Biblia ikwambia ya kwamba do not be equally yoked with unbelievers. So of course ujue hao marafiki wenye nimekuwa nikifuatana nao, neno la Mungu limeniambia nifanye nini? Niwachane na wao. So Biblia imesema ya kwamba neno la Mungu it is good for teaching, mafundisho, inatuonya. Na ndio maana wakati Roho Mtakatifu anahudumu, unaweza sikia mhubiri ametaja kitu na uone ni kama aliambiwa, mpaka uanze kushuku rafiki yako ambaye ulikuwa umemwambia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, muulize kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatuona juu neno la Mungu ni kioo. So Roho Mtakatifu anatuangalia na anajua ile neno tunahitaji. Wakati tuko wagonjwa, Mtakatifu anaweza nena neno ya kwamba I am the Lord your healer. He sent his word and healed them and delivered them from every destruction. So ukisikia hivyo, imani yako inaanza kufanya nini? Kujengeka. Hallelujah. When you are discouraged, he speak a word. When you are in need of provision, may it be food, money, clothing, school fees, whatever it is. Amen. Number 3, dreams. Job 33:14. Job 33:14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto ya usiku, usingizi mzito wajaliapo watu, katika usingizi kitandani. Kuyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. So the Holy Spirit can speak to us through dreams. Ask your neighbor, do you remember? Najua kuna watu wanaamuka wamehema hema, unawauliza nini nini? Hey, hata sikumbuki. So hajui kama ni lion ama ni hyena ilikuwa imemkimbiza, lakini ile kitu anajua alikuwa anakimbizwa.
wakati shetani amechukua uwezo wako wa kukumbuka ndoto, ndio akuzuie kujua ni nini iko mbele yako, kwa sababu ndoto zinatuleteaga warnings. Bwana Yesu asifiwe. Ama zinakuja kutuonya, si unasikia? Hata wakati tumeanza kukumea kiburi, hatuwezi abirika. Roho Mtakatifu anaweza kuja usiku wakati tumeota na atuonyeshe, ukiendelea na hiyo hii shimo ni wewe utaanguka. Uone haya, baada ya kuanguka hiyo wachane na hii. Bwana Yesu asifiwe. And the last time tulisema si ndoto zote zinatoka kwa Mungu. Zingine ni za ugali. Umekula umeshiba. What do you expect ukilala utaota? Ingine kuna mtu hampelekani vizuri na unamchukia. So of course usiku utamuona yeye ni lion. Uso ni yake lakini huku kwingine ni lion. Kwa sababu unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. And then unakuja kanisani ukisema nimejua lion yenye anakulaga overcomers. Nilimuona usiku na hii macho yangu na nikadhibitisha ni yeye. Hapana, si zote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ukiamuka ni vizuri kwanza kuangalia hali yako ilikuwaje ulipolala. Mzee amekasirika mpaka alikataa ugali alafu alale. Unafikiria akiona bibi yake na nguo za white malaika atamuona na horns, kwa sababu alikuwa amemkasirisha. Naye anaamka anasema ndio nimejua leo ni nini nakaaga nayo. Hata naenda kwao kusema nilimuona na horns. Na hakuna horns. Ni vile ulikataa ugali kwa makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. Another way the Holy Spirit speak to us kupitia maono. Hapo tumepewa mambo mawili. Maono unaonaga kama hujalala. Ndoto ndio unaota wakati umefanya nini? Umelala. Lakini maono unaweza ona kitu hata nikiwa hapa nikihubiri. Nione msichana hapa mwenye hajaolewa akiwa naked, akiwa kwa kijana, na Mungu ananiambia huyo ni msherati. Ama nione kijana akiwa na kakitu anawasha moto, nijue huyu kijana anavutaga sigara hata kama anakujaga overcome ama bagi. Hiyo ndio maono. Sio lazima uwe umelala. Unaonyeshwa tu kama umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Ama hata ukitembea naona kitu na unajua hiyo ni Roho Mtakatifu ameniambia nisipite hapa, nisipitie hii njia, nielekee kwa hii ingine. Amen. Unakaa ukiangalia neighbor, unajua kuna kabaridi pale. The other one is prophecy. 2 Peter 1:20. Prophecy. 2 Peter 1:20. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Amen. Turudie, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Najua kuna watu wanachukia manabii. Kweli si kweli? Kwa sababu alienda akasikiza diviner. Unajua kuna tofauti ya a prophet, diviner. Wote wawili watanena na waseme that's the Lord. Lakini mmoja si Lord ule tunajua wa capital L, ni huyo Lord mwingine wa upande mwingine. Lakini kwa sababu wewe ulisikiza huyo, na unajua diviner ni lazima akwambie ni nani anakuroga. Nabii hawezi kukwambia kuna mtu amekuroga. Ni nani anakuendea? Kunaenda kwa wapi? Nabii hawezi kukwambia kuna mtu amekuendea. Nabii anakuambia Mungu amesema uachane na hizo njia. Mungu anasema kama unataka upone hiyo ugonjwa ufanye ABCD. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumana kama vile alitumania Nineve. 40 days and Nineveh shall be no more. Lakini walipofunga wakanyenyekea na wakatubu, akaambiwa rudi huko tena, waambie nimewasamehe. Lakini diviner anaongeaga na finality. There is nothing you can do. You either do this or nothing else. Na anakuogofia. Anasema naona, naona, naona kama huyu ako na 5,000. Roho amesema, na si yule roho wetu, ni Roho Mtakatifu, Mtakakitu, si Roho Mtakatifu, Mtakakitu. Roho amesema usilete hapa. Usijaribu kusema ni ya school fees ama ni stoko ya kazi. Usipoleta hiyo gari tagu. Yaani unagofia mpaka yenye hata kama imeonwa 5 unaleta 10. Usikufe.
Lakini prophecy, Biblia inasema ya kwamba wenye hawaneni kwa sababu yao wenyewe, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza ongea kwa kupitia unabii, na leo ananena hapa. Utasikia unabii katika jina la Yesu. Hiyo ingine ni audible voice, Isaiah 30:21. Roho Mtakatifu anaweza kukuongelesha na sauti inayosikika. Wachana na hii ninaongea sasa ya neno. Wewe mwenyewe ukiwa peke yako usikie sauti inayosikika. Aha, Isaiah 30, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ati masikio yako itasikia sauti ikikuelekeza. Na tulisema Roho Mtakatifu ni mwelekezi wetu. So kuna wakati unasikia kuna mtu ameongea, lakini uko peke yako. Na unabaki ukisema, na mbona nimesikia kama nimeongeleshwa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi sikia kitu kama hiyo. Unaomba, uko serious, unaomba na unasikia sauti. Unafikiria ni mtu amekuita, lakini huoni mtu. Ama unaona hao wengine wenye mlikuwa mnaomba nao, kila mtu ako busy na maombi yake, unashindwa na hiyo sauti imetoka wapi? Hiyo ndio sauti iliita Samueli. Anaitwa Samueli, Samueli. Anaenda kwa Eli, anamwambia umeniita. Anaambiwa sijakuita, rudi. Hiyo ndio sauti Sauli alisikia alipokuwa anaelekea Damascus. Na akaulizwa, Sauli, Sauli, ni nani unasumbua? Na hapo hapo akajua ni Mungu na akageuzwa. Bwana Yesu asifiwe. So ambia neighbor, ni vizuri kusikia sauti ya Bwana. Na unajua ni vizuri uwe umenyamazisha sauti hizo zingine zote ili usikie ya Mungu. Kwa sababu katika huu ulimwengu kuna masauti mingi. Ingine ni ya uoga, ingine ni ya doubt. So if you are not sure how the Holy Spirit speaks, you will obey another voice. Bwana Yesu asifiwe. Na utajipata matatani ukisema ati ulifuata nani? Roho Mtakatifu. Amen. So the Holy Spirit can speak to us through an audible voice ambayo inasikika. Then how can you know that you are filled with the Holy Spirit? Inaitwa thibitisho. Unawezaje jua? Kitu ya kwanza, the fruit of the Holy Spirit. We have 9 fruits of the Holy Spirit. The fruit of love. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 22:37. Nataka ujiangalie ili ujue kama uko na Roho Mtakatifu ama hauna. Je, unakuaga na tunda la Roho? Kwa sababu unaweza tu za tunda la Roho kama huyo Roho ako ndani yako. The fruit of love, upendo. Matthew 22:37 akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Ya pili yafanana nayo, nayo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, unapenda Mungu? Unapenda jirani wako? Hiyo ni tunda moja. Na wacha nikwambie, si kupenda huyo mwenye anapendeka. Tunda la Roho linakuwezesha wewe ama linaonekana kwako wakati unapenda huyo mtu mwenye hapendeki. Kama vile Yesu alitupenda na vile tulikuwa wenye dhambi. Kama vile Yesu alitupenda na vile tulimpiga tukamwekelea maneno, yani we did not deserve. So the moment you are able to love the unlovable, the moment you are able to love those who do not deserve your love, it shows you have a fruit of the Holy Spirit. Lakini wakati tu wewe uko na kagrupu yako, hao ndio mnapendana, mi napenda kuwa close na fulani, lakini hao wengine mimi hatuelewani, then you don't have. You need the Holy Spirit today to enable you to bear the fruit of love. Amen. Number 2, the fruit of joy. Furaha. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. And the Bible is very particular. Furahini katika Bwana.
Kwa sababu katika huu ulimwengu ambao tunaishi kuna mambo mingi sana ya kuondoa hiyo furaha kidogo uko nayo. Na ndio maana siku moja nikaambia wasichana na vijana, uolewe ukiwa na furaha yako umejibebea, usiende huko kupata furaha. Kwa sababu ukifika hata shetani atajaribu kutoa hiyo kidogo umejibebea umekuja nayo, atajaribu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaona mtu ako na furaha, sio kwa sababu mambo iko sawa. It is not a conditional love. Ati leo ako na furaha, unajua mume wake alimnunulia nini? Leo ako na furaha because the wife have stopped to be rude. Leo watoto wako na furaha because the parents wanadriviwa kama remote ama steering gari. Tunataka kwenda left, wazazi wanafanya hivi. Tunataka kwenda right, nini? Sasa wakati huo wako na furaha. Lakini wakati wamekata tantrums. Bwana Yesu. So furaha ya Bwana. I am contented with who I am as I wait for God to change me. I am contented with what God has given me for the time being as I trust God to give me what I do not have. Hiyo ndio furaha. Hiyo ndio tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na James 1:2 inasema, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Ati ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Imagine ati ufurahie majaribu. Aha. Dhiri imekataa kukuja. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. So Biblia inasema ya kwamba when we face various trials and temptations, it is for a reason and a purpose. Na ukiendelea kusoma utaona ni nini inazaa ni hii inazaa hii. So wakati tunapitia hao mambo magumu na bado tuko na furaha, inaonyesha hiyo si furaha inalingana na kama kuna pesa ama hakuna, kama kuna chakula ama hakuna, kama ndoa inaenda vizuri ama haiendi, kama nimeongezwa mshahara ama sijaongezwa. Ni ile furaha tunda la Roho Mtakatifu. Amen. The fruit of peace, amani. Hebu angalia neighbor uso uone kama ako na fruit of peace. Ukiona mikujo ujue ni kubaya. John 16:33. I have told you these things. Aha. John 16:33. So that in me you may have peace. In this world you will have trouble. Tell your neighbor, in this world you will have trouble. Take heart, I have overcome the world. So Yesu anatuambia afadhali tuchukue amani yake. Kwa sababu hii ulimwengu already hapa kuna watu wanafanya calculations, ni vile hawajashika calculator. Na wengine ukimuona na simu hapo ni calculation, mahesabu imekataa. Anaweka madoti inajaa kwa calculator. So hii world hauna furaha. Unakaa tu mpaka wengine usiku, imagine hawalali wakijiuliza sasa nitafanya nini? Wanajisubua, wanajisubua. Na Biblia inasema tuachane na masubuko. Lakini kwa kuomba, through prayer, supplication and thanksgiving, we make our request known to him and the peace. Inaweza kuwa hiyo ombi haijajibiwa, lakini kuna amani unaweza pewa. Na unajua mtu mwenye hana amani inaonekanaga kwa uso. Ukikutana unasema why? Wale tunataka stony face. Keep off the grass. Inakwambia huyo mtu umuombee kutoka leo, unamuombea nini? Baada ya kwenda ukimuogea, please, unajua hana amani ndani yake, anza kumuombea amani. Bwana Yesu asifiwe. The fruit of patience, kuvumilia. So desire to have peace hata kama umegerelewa mabaya, umewekelewa false accusation, have peace in God. Not in things, not in people, in God. Amen. The fruit of patience, kuvumilia. 1 Timothy 1:16. 1 Timothy 1:16. But for that very reason, I was shown mercy, so that in me, as Christ Jesus might display his immense patience as an example for those who would believe in him and receive eternal life. Huyu ni Paul. Anasema kuvumilia kulionekana kwa Yesu vile Yesu alimvumilia. Anashika Wakristo akiua.
Akamngojea mpaka hiyo siku alipokuwa akaenda Damascus, ndiye akambadilisha. Je, unavumiliaga watu? Ama mtu akikukosea tu mara ya kwanza moja tu, you can't stand that. Bwana Yesu asifiwe. Hata huna kuvumilia kwa kugojea, kwa sababu umeomba leo, unataka uone kama Mungu atafanya kesho. Kama hatafanya utajishughulisha. Endelea kujishughulisha. Mungu hatujamwajiri kazi na kumlazimisha afanye mambo at our time. He does it at his own time. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Abraham aliambiwa atapewa mtoto na 75. Alipewa na miaka ngapi? His patience was proved. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo patience, it is more than, it is like, unaona vile wamama wanakuwaga patient na ulezi wa watoto. Ana conceive 3 months, 6 months, 7 months, na bado amegojea nini? Mtoto. Anaanza kununua tuguo, anaweka, then anazaa. Mtoto hawezi kujitoa mahali yako, ni spoon feeding kila mahali, na mama amevumilia akiwa na tumaini ya kwamba siku moja huyu mtoto atatembea na miguu yake afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. So hata kama hamtajifunza na roho, simujifunze na wamama hiyo kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto wakuwe wakubwa na atumwe, enda kwa ile duka uniletee sukari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima, na ili uwe na hili tunda la kuvumilia, Mungu analetaga situation ya kukufanya uvumilie. Anakuletea mtu mwenye unakaa na yeye kila siku, unasikia kama umfanye nini, lakini ndani yako unasikia roho akikwambia patience sister, patience, patience brother, patience. Unasikia kama kichwa ina boil, ati wacha akuje, wacha akuje. Akikaribia, your conscience inasema don't speak a word, patience. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mahali patience inatestiwa ni katika ndoa. Inatestiwa, inavurutwa kama elastic mpaka unaona kama itakatika. Amen. Kwa hivyo kama umekaa na mtu ameolewa ama ameoa, mwambie congratulations kama umekuja ubali huu. Na vile patience yako imetestiwa. Psalms 40 Daudi akasema, I waited upon the Lord patiently. Unajua kuna kugojea ukihangaika. Lakini Daudi anasema I waited for the Lord patiently. So wale watoto ambao mko hapa, be patient with your parents. Na ndio maana tumewapeleka shule. Usome vizuri uondoke, uende ukajiambie. Lakini ukiwa huko tutakuambia utakula chakula tumenunua ama yenye tumepi. Ukichoka ufanye nini? Au teenager na go ne guthie. Amen. Patience. We have to learn to be patient. Kwa hivyo kuwa patient, kuvumilia mume, kuvumilia huyo mke, kuvumilia hao watoto, kuvumilia hao wazazi ni tunda la Roho Mtakatifu. Na ukiona una shida ukichemka chemka, leo unahitaji ambia Roho Mtakatifu, give me the fruit of patience. Mimi siwezagi kuvumilia watu. Ni lazima niwaambie what is in me. I want to speak my... Umesikia watu wakisema hivyo? Sasa ujue ni tunda hauna. Leo ujazwe, upewe uwezo wa kuzaa hiyo matunda. Bwana Yesu asifiwe. The fruit of kindness, utu wema. How do you treat people? Unaongelesha watu aje? Wakati mko na watu, are you kind to them? Na unajua kindness ni ya nje, ni outward. Inaonekanaga nje. Hiyo ingine ni fruit of goodness. Kiswahili zote inaziweka wema, lakini goodness ni ndani. Yani he's just a good man. He is gentle. He is a gentleman. He is a gentlewoman. You know, ametemiwa. Ni kama vile tunatemu wanyama. Ni lion, anafaa akikuona the first thing ni kukushika na kukua, lakini ametemiwa, unamfanya hivi, unampapasa na hakuulizi. Hiyo ndio the gentleness. Ati ndani ungemjua ni nani. Ametoka Kisii, ametoka Meru, lakini hatukananagi. Ametoka Mount Kenya, lakini pesa ya watu hagu. Hao wengine wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So the fruit of goodness, utu wema.
You are gentle. You are just good people. The way you handle people. Husbands, do not be harsh to your wives. Just be gentle to them, even when they are wrong. Even God does not shout at you. Amen. Is the fruit of faithfulness, uaminifu. Are you faithful? Kwa wale ambao wameajiriwa, are you faithful? Na vitu za wenyewe. Luke 16:10. Luke 16:10. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu dhalimu, ni nani atakayewapa amani, amana, mali ya kweli, uaminifu? Can you be trusted? Kijana, tukitoka minikesha tukuambie usindikishe wasichana, are we sure watafika safe ama ni wolf ataenda akiweka makucha? Bwana Yesu asifiwe. So can we trust? Wewe ni mwaminifu. Tukikupatia pesa in an envelope, utafungua uone ni tunoti ngapi, utoe moja na uweke gamu. Can we trust you? Bwana Yesu asifiwe. So can we depend on you? Ya kwamba kwa sababu tulisema wewe ndio utafanya hapa kitu kanisani, utakuwa ama utasema ha, watajua ni mimi, hata siendi na uzime simu. The truth is tutafanya. But you remain unfaithful. You cannot be depended on. You cannot be trusted. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna muimbaji katika lugha yetu alisema ya kwamba ati nyũngũ ya Ngai ndĩrĩaga mũtũng'ũri. Ile poti yenye Mungu anapika nayo haijawa kosa mtu ya kutoa ati ikachemuka mpaka ikawa uji. Ni lazima atoe mtu akiona imeiva anatuma nenda utoe hiyo chakula isiugue. Amen. So hapa kwa Mungu hakuna kitu inaweza ugua if you are not faithful. So ambia neighbor, be faithful on what God has entrusted you with. Na Biblia inasema kama huwezi aminika na hiyo kidogo, nani atakuamini na mingi? Amen. Hiyo ingine ni gentleness, upole. Unajua upole sio kutembea bila kunini mafuti step isikie. Ati oh, unajua wengine wanaingia kanisa wakifika pale ati hiyo hapana, si ya gentleness. Na ndani unajua umejaa tukutuku. Matthew 11:29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you find rest for your souls. So, hii gentleness ni ile ya kuonyesha humility. You are a humble person. Na Biblia inasema that humble spirit and a contrite heart, hizo ndizo Mungu anapenda kufanya kazi nazo. So je, wewe ni mtu mpole? Ama kila mahali huko kuna conflict, kuna quarreling. Yani watu hawawezi kutulia. Ukikuja tu na umepata ukiongea vizuri, ukikaa chini lazima uone makosa ya mmoja wao. Ate na wewe ile siku tulikuwa huko kuona mtoto, sasa ni mama. Hey, hey, naye anamwambia si hata wewe niliambiwa, ulisema na before ukuje people were okay. Uliza neighbor, ni wewe unaambiwa? So we must be gentle. And the last one ni self control. Si tumesema ni 9. Si umejipima ukaona uko na gapi? Self control ni kujizuia, kujidhibiti. Ate chakula iko hapa na watu wengi ndio maana hawawezi fast. They have no fruit of self control. Jioni akilala anasema kesho, kama sasa si hii wiki inakuja ni yetu ya prayer and fasting 3 days. Ate Wednesday, hata kama sijawahi funga hiyo wakati wote imesemekana overcomers wanaanzaga mwezi na prayer and fasting. I am praying and fasting. Analala. Saa 10 anakumbuka, Ngai, leo ndio tunaanza fasting. Na kwa sababu 6 haijafika, hata Waislamu wanakulaga 5. Hebu niende kwanza ni hata Waislamu by 5 wameshiba, wanaanza fasting mchana. Na mtu anakula ya kumhakikisha itampeleka mpaka jio afungue tena 5. So na wewe unafanya hivyo. Lack of self control. Yaani Huwezi kujizuia. Chakula haiwezi kaa hapo na wewe hapa muangaliane, mmoja lazima aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Auliza neighbor, do you have self control? Wengine ni body desires. Mwili. Unajua mwili kwa sababu ni wa hapa, si ni wa udogo. Si ni udogo. Lazima udogo ipende mambo ya hapa mahali udogo iko. Amen. Akiona mzee wa wenyewe akitembea, na ule na ule. Akiona bibi ya mwenyewe akitembea, na ule. Kijana hajaoa lakini wasichana hawezi pita karibu na yeye, yeye tu ndiye anataka kuwasidikisha. Na tumesema akienda ana nini na makucha juu ni wufu. Lazima kila mmoja wetu awe na tunda la kuzuia, kujizuia. Hata ni kweli hivyo ndivyo mwili inataka, lakini sitaipatia. Amen. Kujizuia, yani self control in other words is the ability to say no. Amen. Hivi ndivyo marafiki wamesema. Ati sijui tuende bashi wapi. Na ninajua baba yangu ama mama yangu hajakubali mpaka nimalize shule. Lakini because you have no self control, utatuambia unajua walisema, akina nani walisema? Huwezi sema no. Yani you have no principles of your own. Ni lazima ufuate vile hao watu wengine wanasema. Bwana Yesu asifiwe. So tell your heart, learn to say no. Ukisema, when you learn to say no, then you are sure that you have the fruit of the Holy Spirit. Ukisema sikuli, hata chakula ikikuita namna gani, hata ukisikia kama unaaguka, kama jana niliangalia hapa tukiomba, wale wamekuwa fasting, na Mungu tupatie neema. Lydia, tusimame. Naona wamama wanasimama. Mpaka naogopa wamelala kwa mattress badala ya kuomba, lakini nawasikiza wanaomba. Si nini? Tunasikia njaa na tumesikia njaa sana kutoka Thursday, lakini tunaambia chakula nitakupika, ni safu wengine na si tesa machumbi. Hata hizi taguka mtihani ya ati ni chumvi na kawaru. Sasa ukiweka kawaru kwa nini? That is the fruit of the Holy Spirit. The ability to have self-control, the ability to say no. Amen. So tumesema kitu ya kwanza ujue kama uko na Roho Mtakatifu ni the fruit. Kitu ya pili, the gifts. 1 Corinthians 12:4. Ili ujue kama uko na Roho Mtakatifu. Gifts of the Holy Spirit, 1 Corinthians chapter 12 verse 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. So tofauti za karama. 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Huduma ni za Yesu. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Mungu naye hupeana kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Nataka kutoa hii notion ya ati kunena na ndimi ndio tu thibitisho ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. They are also 9, the gifts. So kunena na ndimi ni kipawa moja inaonyesha ama inathibitisha umejazwa na Roho. Lakini kuna zingine kama hii utterance of wisdom. Shida zingine tunapitia si shetani, ni kukosa hekima. Na sana sana Biblia imesema mama mwenye hekima ndiye tu anaweza simamisha ndoa.
Lakini mama wa kwenda huko akiambiwa, mi kwangu nilisema, mi kwangu nafanyaga, mi kwangu naendaga, huyo hawezi simamisha, hana hekima yake, anataka kufuata na vile wale wengine wanafanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye hana hekima hawezani na ulezi wa watoto. Atafukuza wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mdomo yake. So kazini kwetu, shida zingine tuko nazo na wale ambao wametuajiri ni kwa sababu we have no wisdom. I pray that from today God will give us this gift of wisdom, ili tuwe tunaelewa mambo ya kiroho na mambo ya kiasili. Amen. Ili tuweze kusimama vizuri katika wokovu. The other one is utterance of knowledge, ama what we call the word of knowledge. Kama ile ambao Peter alitumia wakati wa Anania na Safira. Wameuza shamba, wamekuja, wamebeba pesa. Even before waongee, Peter anauliza Anania, hii ndio pesa yenye mumeuza shamba? Anasema hii ndio hii. Biblia haisemi ati Peter akamwambia anguka ukufe. Hapana, Roho Mtakatifu akaua. Vijana wakachukua wakaondoa. Naye dada yetu si aliachwa akifunga mlango. Amekuja amehema hema wakati service imeanza, hata praise imeisha. Naye anaulizwa, we Safira, hii ndio pesa mliuza? Unajua hana habari, bwana ashapelekwa. Hii ndio pesa mliuza? Pastor ni hiyo, pastor ni hiyo. Aliambiwa miguu yenye imebeba bwana yako, hata ndio hii inarudi. Naye akafanya nini? That is the word of knowledge. The ability to know yale mambo inatendeka. Mchungaji akisimama hapa anaona ule ameiba, ule amedanganya, ule amefukuza bibi, ule amekataa kutuma pesa nyumbani, anasema hakuna pesa na anatumia na dogodogo huku. Hiyo ndio the word of knowledge. Amen. The other one is faith, the gift of faith. Tukisoma Hebrews chapter 11 inaongeaga mambo ya wale watu wote waliamini. Unajua kuna watu hapa hata akiitwa hapa mbele aombewe uponyaji, haamini anaweza pona. So every time anaombewa na anasemaga huyo pastor hana roho, hiyo kanisa haina nguvu. Ni wewe hauna imani hata kidogo. Watu wengi ambao walikuwa wanaponywa na Yesu na wanatendewa miujiza, alikuwa anawaambia your faith has made you well. Je, uko na imani? Na uko na ile kidogo yenye tuliamini Yesu, lakini wakati mwingine tunashindagwa na hii mbinguni niliamini kweli iko. Na hizo manyumba Yesu kwani amejenga miaka ngapi tangu tuliposikia 2000 ago alienda kujenga? Yaani hana amani. Imani, yes. So may God enable us. For you to believe that the promises of God are yes and amen, you must have the gift of faith. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu akikwambia nimekuponya, unaamini umepona. Amen. Mungu akikwambia ya kwamba ninabadilisha hii ndoa, huyu mume nitabadilisha, huyu mtoto nitabadilisha. Unajua wale farmers, hakuna mtu anapata mahindi leo alafu kesho anaenda kuangalia kama imeanza kutoa root. Si anangoja mpaka ataiona juu. Na mbona wewe ukiomba leo unataka kushinda ukichibua chibua kuona kama Mungu vile alisema anafanya? Have faith, tell your neighbor have faith. The other one is the gift of healing. Hizi zote zina manifest uko na Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ametuambia, yeye ndiye anagawia, anagawanya. Kila mtu anagawiwa kulingana na mapenzi yake. The gift of healing. Mark 16:17. And these signs will accompany those who believe. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Do you believe? Na kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Si unasikia? Unaweza kuwa yako ni ya kutoa pepo, mwingine ndio wa kunena lugha. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. So no food poisoning. Hataweka mikono yao juu, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. So kipawa ya uponyaji, unawekelea watu mikono na wanaponya, ni ishara moja ya kwamba uko na Roho Mtakatifu. Amen. So performing miracles. Kumbuka wakati wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walikuja kwa Yesu na akamwambia, ametutuma tukuulize ni wewe ama wagoje mwingine.
Aliwaambiaje? Nendeni muambie vile mmeona. That is Matthew 11:4. And Jesus answered them, go and tell John what you hear and see. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana munayoyasikia na kuyaona. Na siku ya leo tutasikia na tuone katika jina la Yesu. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Amen. Those are miracles. So hiyo ni ishara moja ya kwamba uko na Roho Mtakatifu. The other one is prophecy. 1 Corinthians 14. 1 Corinthians 14. Make love your aim and earnestly desire the spiritual gifts, especially that you may prophesy. For one who speaks in a tongue speaks not to men, but to God. For no one understands him, but he utters mysteries in the spirit. On the other hand, he who prophesies speaks to men for their upbringing and encouragement and consolation. He who speaks in a tongue edifies himself, but he who prophesies edifies the church. Now I want all to speak in tongues, but even more to prophesy. He who prophesies is greater than he who speaks in tongues, unless someone interprets, so that the church may be edified. For you can all prophesy one by one, so that all may learn and all be encouraged. Bwana Yesu asifiwe. So kipawa ya unabii also ni ishara ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba afadhali kutoa unabii, kwa sababu wakati tunanena na ndimi, unless kuna mtu wa kutafsiri tunasema nini, ni sisi tunajiedify. Lakini unabii unasaidia kanisa lote. Hallelujah. The other one is ability to distinguish between spirits. Tumesema ni 9 vipawa za Roho Mtakatifu. Yaani kama vile nimeeleza hapo nyuma, unaweza tofautisha kipawa ya unabii na nabii wa uongo. Unaweza tofautisha wrong doctrine and the right doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tofautisha ya kwamba huyu mchungaji anaongea ukweli anapoitisha hiyo pesa, ama anaposema Mungu amesema, ama ni uongo. Ability to distinguish spirit. Ati ukienda mahali ukiingia, you are able to know ni maroho gani inatawala katika hiyo nyumba, ili ujue kama utakula ama hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Ability to do what? To distinguish. Na ndio maana wakati Peter tena walikuwa wanaenda kuomba in Acts 16:16, wakakutana na kasichana ambao kalikuwa kanasema hawa ni watumishi wa Mungu. Ni kweli? Ilikuwa kweli. So divination haikuwagi uongo throughout. Kuna kaukweli kakukufanya uamini hii uongo ingine yote. So Peter walipo ifukuza itoke katika jina la Yesu, wakashikwa, akapelekwa prison, ikasemekana wameleta uproar in the city na ni kuwekelewa, kwa sababu hawa kakasichana kalikuwa kanaletea mwenyewe pesa, lakini haikuwa roho wa Mungu. Je, wewe, are you able to differentiate the Holy Spirit and the evil spirit? Ability to distinguish is a fruit of the Spirit. The other one is various kinds of tongues. Sasa ile karibu mmoja wetu hapa ako nayo. Hapa karibu kila mtu ana ndimi. Mbona tunatumia 1 na 8 tuliwachia nani? Pokea hizo zingine katika jina la Yesu. Tutakuwa tunatumia zote. Amen. So ability to do what? To speak various kinds of tongues. Ile ilipeanwa siku ya Pentecost. Ya kwamba wanafunzi walikuwa nyumba moja, Roho Mtakatifu akakuja, wote wakaanza kunena na ndimi, mpaka wale watu walikuwa wanasikiza, walikuwa wanasikia kila mmoja lugha ya kwao. Na tulisema kunena lugha na ndimi, unaweza kuwa kama mimi Mkikuyu nianze kunena Kijaruo. Roho Mtakatifu ndio anajua kwa nini amenipatia hiyo. Maybe kuna ujumbe anataka hao wasikie. Na kwa sababu maybe hawaelewi Kiingereza yenye naongea, ananitumia na hiyo lugha. That is why hao walisikika. Na wale watu walikuja, kila mtu anasikia, haya wanaongea kikwetu, wanaongea kikwetu, kwa sababu Roho Mtakatifu hutujaza kulingana na mapenzi yake.
The other one is ability to interpret those tongues. Kama hapa tunanenaga mingi sana, sijasikia interpretation kutoka leo kutafsiriwa katika jina la Yesu. Yes. Ability kusikia hizo ndimi, ya kwamba huyu ananena na ndimi na wewe unapewa utafsiri, hiyo ni kipawa ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. So today, amen. Tell receive the gifts of the Spirit, even the ability to bear the fruit of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So now, how do you receive the Holy Spirit? Huyu Holy Spirit tumeongea mambo yake mingi na ndio tumegojea, tunajazwa aje? Kitu ya kwanza ni lazima uwe umeokoka. Amen. Ili ujazwe na hao wengine unaweza lijazwa, to be refilled, kwa sababu vile tunaenda na hii maisha, kuna wakati Roho Mtakatifu anaenda akipungukiwa kwa sababu ya makasiriko yetu, sijui tulikosana na nani nikamwambia nini, sijui there was a time I was so discouraged nikadoubt Mungu. Roho Mtakatifu anaenda akifanya nini? Akipungua. So hata hapo wale wamejazwa wanahitaji kujaziliwa tena ili awe mwingi na aanze kumanifest katika jina la Yesu. In Acts 2:38, and Peter said to them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. So the first thing is to do what? To repent. Na kama vile nilisema Sunday, Roho Mtakatifu anatufanyaga makao yake. Kama kuna chuki, kama kuna kutosamehe, kama kuna kiburi, kama kuna rebellion, unaona Roho Mtakatifu akikuja hawezi. So ni lazima kwanza nitoe ni nini iko kwa roho yangu. Na Biblia inasema mtu akitolewa mapepo baya na nyumba isafishwe, alafu akae tu hivyo, ati hiyo mapepo itaenda, then siku moja inarudi. Ikipata nyumba ilifagiliwa na haina kitu, inarudi. Ndio maana tunataka tufagie yote, tuiambie itoke, then tualike Roho Mtakatifu akae, ili hiyo chuki ikirudi inapata Roho Mtakatifu. Hiyo makasiriko ikirudi inapata Roho Mtakatifu. Amen. Hiyo rebellion ikirudi inapata Roho Mtakatifu, and I will be set free in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo, the first prayer ambayo tutafanya ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo aliambia Wagalatia, ate nyinyi Wagalatia, ni nini mlipewa mlipoamini? Because everybody akiamini after salvation, we are supposed to be filled with the Holy Spirit. Akawaambia ni nini mlipewa? Anamwambia sisi hata hatujasikia mambo kama hayo. Anawaambia hapana, ni wakati wa kufanya nini? Because the Holy Spirit tuliona he's a promise. So si ng'ang'ania, please, please, please. Hapana, it is a promise. Na baba akipromise watoto, kazi yao ni kumwambia baba ulinipromise. Amen. Kama kwangu naonaga kuna watu ukiwa afadhali usiahidi, ulete tu ikiwa surprise. Kwa sababu ile siku utakumwambia ati end month. Kama mwingine aliambiwa laptop, end month ananunuliwa. We. Tarehe 15 naambiwa, mami unakumbuka mlisema. 20th ukumbushe daddy alisema. Wacha siku ya mwisho asubuhi nikiwa morning glory message. Leo ni end month. Hata dia zikifika. So na sisi, it is a promise. And it is the Father who did what? Promised. Bwana Yesu asifiwe. So ours is just to tell God, you promised. Fill me with the Holy Spirit. Luke 11:13 inasema, Luke 11:13, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Lazima uombe, lazima useme unataka. Roho Mtakatifu hatakuja kutujaza na cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe unataka kukaa gagari macho ajaribu kukujaza? Hapana. Biblia inasema, how much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to To those who ask him. So you must ask. Amen. And then finally you surrender or you release yourself to you. Psalms 81:10. I am the Lord your God, who brought you up out of the land of Egypt. Open your mouth wide and I will fill you. Najua wengine tena kwa nini hawajazwi? Wamefunga mdomo karibu na kufuli. Yani hata akiambiwa worship, worship or tell God fill me, yeye anamenyamaza tu. So utajazwa aje? Si anasema ufungue mdomo naye akujaze. Kwa sababu hii kipawa cha Roho Mtakatifu ni za kunena. So kama umefungua mdomo utajazwa aje? Bwana Yesu asifiwe. So nimesema ombi la kwanza litakuwa Lord fill me with the Holy Spirit. Tumesema tuambie Baba it is a promise. Na kwa sababu umesikia unahitaji Roho Mtakatifu wa nini? The second thing tutaomba the manifestation of the Holy Spirit. Na tumesema there are 9 manifestations which are the gifts. The other thing is that we pray for the anointing. The Bible says, and the anointing break the yokes. Kuna yokes ambazo zimekuwa zimetubeba. Bwana Yesu asifiwe. And we want to the anointing of the Holy Spirit to break them today in the name of Jesus. Kila wakati akina Daudi, akina Sauli walikuwa wanafanyika wafalme, Mungu alikuwa anatumana wafanye nini? Wawe anointed. So we are going to receive the anointing of the Holy Spirit today to break yokes. Hata Overcomers Church is going to receive the anointing to break the limitation of membership in Jesus' name. Wengine ni finances. Haujawahi 100 umeshika hivi. Unaionaga kwa payslip, yes. Lakini vile inafanyagwa mahesabu hapa chini unabakishiwa 15. So we are going to break that limitation, that financial limitation in Jesus' name. Kwani unajua ni limitations ngapi gani zimewekwa huko? Hakuna mtu ako na gari, hakuna mtu ako na kashamba yake, kale kadogo ya guka ndio tunashinda tukidugana dugana. Si waondoke, uende ununue yako katika jina la Yesu. Today we are breaking those limitations in the name of Jesus. Wengine hata wameanza kuhesabu miaka ya kurudi Nyarugushi. Nani alisema ni lazima urudi huko? Hii mashamba yote iko huku ni ya Mungu, nunua moja katika jina la Yesu. And finally, we are going to receive the power to be able to bear the fruits. Kwa sababu mazao tumesema ni ya kuzaa. Amen. Ni lazima itokane kwetu katika jina la Yesu.